Bwana King Sure.
Yeah,
Hebu hii ngoma bwana imetoka sasa hivi bwana ya Top Trix Tronic.
yeah. Yeah.
Hebu tuambie bwana hii comment yako bwana.
Trix ni msanii mkali, anajua kile ambacho anakifanya and mi inawezekana ni mtu wa mwanzoni kabisa pia hata kumpa support and hivyo, yeah.
Mm. Okay.
So niliamini pia kuna kile ambacho anakifanya and vitu kama hivyo. So ni msanii poa sana and atafanya vizuri kwa sababu ana muonekano mzuri, unajua zile anafanya rap nzuri, rap ya kisasa, unajua zile.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kuna game ya wanawake, hivyo vitu ni kama vimemiss hivi. So Trix ni mnoma kabisa.
Ah. Sasa mbona umetangulia kumsifia shehe wangu, kumbe mnajuana tokea huko.
Ah, no, unajua sijamuona muda mrefu and she's beautiful. So sio mbaya kumsifia.
Bwana. Eh bwana, karibu kwenye show King Sure bwana.
Yeah, thank you.
Of course hatujaonana muda mrefu sana. Tunapishana tu mitandaoni huko.
Yeah, it's been a while. Yeah,
Way back mzee. Hii ngoma tangia ilitoka tujaonana mzee wangu.
kweli.
Issue ni aje lakini?
Issue ziko fresh, ratiba ni mingi, tumetumwa kutafuta pesa, so tuna njia nyingi sana za kutafuta hela hivyo, lakini namshukuru Mungu kama nafasi ya kupata ngoma kuhusika hivyo and Swaiba pia kumbuka kwamba King Sure inabidi apite hapa, so it's a blessing, yeah.
Eh. Yeah. Mm.
Yeah.
Of course kuna jamaa wangu aliniuliza hivi King Sure sasa hivi tuanze kumuita naye Baba Ntilie au
Yeah, it's good. Yeah, mimi ni baba ntilie ambaye ni mnoma kabisa.
Ah, okay.
Yeah. Sababu hicho si Kiswahili tu. Kwa hiyo zamani inawezekana watu kama baba ntilie nini walikuwa au mama ntilie walikuwa wanachukuliwa ni mieyusho.
Mm.
Sasa hivi tunazipeleka kwa next level kwa sababu teknolojia inavyozidi kukua, maana yake kuna vitu pia vinabadilika, sio hivyo?
Oh yeah.
Yeah.
Hivi Baba Ntilie ndio ilipelekea mpaka King Sure aache kabisa shughuli za utangazaji ya bezi huko.
King Sure hajaacha shughuli za utangazaji. King Sure kuna vitu alitakiwa vifanye kwa muda kadhaa, sio hivyo?
Mm. Mm.
Baada ya wiki 2 tutaonana kwenye kioo kama kawa.
Okay, wiki 2 kuanzia leo.
Yeah. Yeah, sababu wiki 2 kuanzia leo tunarudi kwenye kioo, wapi, sehemu gani, najua hivyo.
Okay.
Then itakuwa ni Jumatatu mpaka Ijumaa, so itakuwa exclusive pia. Yeah.
Ah, sio pale pale ambapo palikuwa pamezoeleka.
You never know. Yeah, King Sure kwa available, so you never know. It's my family. And mimi sijakwambia kwamba nimeacha kazi au sipo au nipo.
Okay. Mm. Mm. Au ulipumzika.
So yeah, au nilipumzika. So yeah.
Mm. Ila sasa hatukuoni. Kuna kipindi tulikuwa tunamwona King Sure.
Yeah. Yeah.
Tulipokuwa hatumuoni lazima tuanze kudoubt. Why King Sure haonekani?
Yeah.
Yuko wapi? Eh.
Ni kwa sababu ya nanili, unajua kuna vitu vingi. Kuna watu huwa wanachukua time kwa ajili ya kwenda kusoma. Kuna watu wengine ni kwa sababu kusimamisha brand zao, unajua zile.
Mm.
Kuna watu wengine kwa ajili ya kufanya vitu vingine.
Oh yeah.
Then you need to know kwamba King Sure ni mtangazaji, same time pia ni producer wa vipindi, so mwandaji wa vipindi. So kuna time wanaweza kawa mbele ya kamera and kuna time wanakaa nyuma ya kamera.
Mm.
Mimi sasa hivi yani ninavyokuambia kwamba nalipwa kwa sababu ya kuandaa shows. So unajua zile. Kwa hiyo
Mm.
sio lazima muone King Sure sana kwenye utangazaji, lakini unampata pia kwenye muziki.
Oh yeah.
So unayo nafasi ya kumuona King Sure kwenye vitu vingi.
Mm. Okay.
Ulianza kumsikia King Sure kama producer wa vipindi, then ukaja ukamuona King Sure kama mtangazaji, then ukamuona King Sure kama msanii, and unamuona King Sure pia kama mfanyabiashara.
Mm.
So tuna vitu vingi ambavyo tunafanya.
Oh yeah.
Kuna wakati mwingine hizi vitu hatuwezi tukaviacha kwa sababu ndo vimetupa nafasi. Kwa hiyo sasa hivi na produce shows, lakini hivyo ya, kwa sababu nina mikataba ambayo siwezi nikaisema the way ambavyo tunafanya, lakini utangazaji naufanya kama kawa.
Okay. Kuna mtu ananiambia King Sure anatoa ngoma kali sana.
Yeah.
Ila sasa hajazipa promotion. Sijui ni kwa sababu gani.
Okay, sio tujazipa promotion ni kwa sababu King Sure ni msanii ambaye anafanya kazi zake mwenyewe. Unajua hivyo King Sure ni msanii pia ambaye anajaribu kuonesha njia hata kwa watangazaji wengine ambao ni wana kipaji cha usanii kupata nafasi kwenye media nyingine, unajua zile. So mwanzoni ilikuwa ni tight kidogo, then ikaja ikawa ni rahisi, and sasa hivi tunadondoka sehemu zozote zile.
Mm.
Si unajua kwa sababu ya hivyo. Kwa hiyo vitu vingi navifanya mimi and na vitu vingine pia navifanya. So kama hivyo ni mtangazaji, at the same time ni producer wa vipindi vya TV, at the same time nafanya issues za biashara, si unanielewa, nikupe muziki pia.
Mm.
Kwa hiyo kuna hivyo vitu vilikuwa hapo, lakini sasa hivi tunajaribu kuendelea kuongeza team kwa sababu ya kufanya vitu viwe rahisi zaidi.
Nipiga story na Adamu Mchomvu.
Yeah.
Alisema kupeleka ngoma ya kwake kwenye radio, kwenye television ya Pada ni kazi sana kwa sababu yeye pia ni mtangazaji.
Yeah. Yeah.
So watu wengine wanagoma kusupport kwa sababu ni mtangazaji. King Sure ashakutana na hiyo?
Yeah. Hapana, mi ni mtu ambaye nimepita kwenye njia rahisi sana.
Kwa maana kwamba sio njia rahisi ya kwenda, kuna ugumu mwingi, lakini maana yake ni kwamba mimi ni mtu ambaye niko peace na watu wote.
Mm.
So wakati mwingine nahisi inaweza kawa ni ngumu, sio kwa simsemei mchongo, no, namaanisha kwa mtu yeyote yule, hata msanii wa kawaida.
Mm.
Inaweza kawa ni ngumu kupeleka ngoma yake kwenye media kutokana na kwamba mahusiano na mahusiano gani na watu wengine.
Oh yeah. Mm.
Unajua, mimi ni mtu ambaye na mahusiano mazuri na watu wengi sana ambao wapo kwenye media.
Okay. Mm.
Unajua hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi nachukulia urahisi kwamba naweza nikapeleka ngoma Clouds, naweza nikapeleka ngoma Wasafi everywhere, yani naweza nikapeleka ngoma nikaleta hapa Mdundo, si unanielewa?
Mm. Mm.
Yaani kuna hivyo, yani kwamba kila sehemu naweza nikapeleka ngoma na zikachezwa pia.
Mm.
Na mahusiano mzuri na watu wengi. Yeah.
90% ya ngoma za King Sure anawaimbia au anaimba maisha aliyopitia.
Yeah.
Niliwahi kunoti hilo sehemu.
Yeah.
Unaweza ukatuprove?
Yeah, of course. Muziki wangu umekuwa inspired na mapenzi, unajua zile hivyo.
Mm.
Mimi nimeanza muziki 2018, huko nyuma nilikuwa sifanyi muziki. So ngoma yangu ya kwanza na sauti yangu ya kwanza kusikika nikiimba ilikuwa ni Fine Girl na ilikuwa ni 2018 kwa sababu ya stress za mapenzi zikanipa feeling and then nikaingia studio hivyo.
Yes. Mm. Yeah. Okay.
Then hapo katikati nishapitia vitu vingi sana, kuna mambo ya mahusiano. Ngoma zangu nyingi ni za mapenzi, unajua zile hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nina vitu vingi sana ambavyo naweza nikaviimba ambavyo nahisi vinaweza kukuta wewe au vikamkuta mtu mwingine na mtu mwingine. So mimi nakuwa mwakilishi tu kuwakilisha yale maisha yangu, kwa sababu maisha ambayo unapitia wewe kuna mtu mwingine anapitia pia.
Oh yeah.
Yeah, afu
Mwanamke alikurudia baada ya kuimba au?
nahisi pia hata sikuachwa, ila tu ilikuwa ni kwamba unajua kuna time unaweza ukawa unapenda then unataka yani muende sawa, sio unanielewa ile hivyo, yani kwamba mimi si nimekuona leo nimekupenda nini afu tumekuwa sawa, so unataka ule upendo uwe hivyo hivyo sawa.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo tuko sawa tu na wote, kwa sababu wameimbiwa watu tofauti tofauti, so wote tuko nao sawa.
Okay. Ushawahi kuumizwa, umeenda sehemu maybe umemkuta msichana wako alafu yuko na sponsor.
Kwa bahati mbaya sijawahi kuumizwa kwa njia hiyo kwenye mapenzi, yani sijawahi kuumizwa kwa kukutana na mwanamke kwenye sponsor.
Mm.
Yani nimeshawahi kumchukua mwanamke kwa sponsor.
Bana, iko tofauti.
Yeah.
Ulikuwa na kitu gani sana shehe wangu?
Sound tu kaka. Sound tu za kushato. So wapo wengi sana ambao huwa wanatuliaga. Tunajua mwanamke kuna the way ambavyo unaweza kumtreat and asifanye hivyo vitu hata kama una pesa, unajua hivyo.
Mm.
Mimi nimepitia mahusiano mengi sana kuwa na wanawake tofauti tofauti ambao walikuwa wanafanya vitu vingi and wengi wakatulia, then baadaye mimi ndo nakuja nakuwa nazingua.
Okay.
Umeona hivyo. Kwa hiyo mwanamke unavyomtreat ndio the way pia ambavyo anaweza kawa. Unaweza kawa una pesa kumuonyesha mapenzi ya kweli ndio ukamtake hapo na vitu vidogo, sababu wanawake wanapenda vitu vidogo vidogo ila vingi. Mara nyingi wanapenda ku take care, kuonekana kama ni watu fulani.
Mm.
Yeah.
Okay. Sawa, kuna kitu ambacho kinatembea sana Instagram sasa hivi.
Yeah.
Wanakuambia mwanamke anakupima maybe anakuomba pesa.
Yeah.
Alafu mwanaume pia anampia mwanamke kwa kumnyima pesa.
Yeah.
Isha kukuta hiyo? Yaani umepima umeomba pesa alafu wewe ukarudisha kwa kunyima pesa.
Yeah. Mara nyingi sana nafanya nahisi wanawake zangu karibia wote ambao nishakuwa nao wanajua hiyo.
Sasa sinakuwa anakuwa kama ameondoka.
Yaani inakuwaga, yeah, afu inakuwaga mara nyingi mara ya kwanza nikiwa nina mwanamke ambaye nataka nidumu naye.
Mm. Mm.
Mwanamke ambaye huwa sidumu naye huwa naweza nikampa pesa kiurahisi. Ambaye nataka kudumu naye huwa nazinguaga tu makusudi.
Okay.
Naweza nikawa naumia kabisa, najua kabisa hichi ninachokifanya au pesa ninayo naweza nikaitoa, lakini kuna vitu vingi tunavipitia, kwa maana kwamba leo naweza nikakupa pesa afu kesho nikawa sina, ukaniomba pesa pia usinielewe.
Mm.
So hebu kwanza nikuoneshe leo kwamba sina pesa ingawa ninayo, ila kesho nikakupa ikawa nyingi pia.
Okay.
Yeah.
Kuna logic yote ambayo ipo kwenye mahusiano kwamba ili mahusiano yaende lazima pesa.
I don't know, lakini pesa maana yake kwamba kila mtu anahitaji pesa ili aishi. So yeah, lakini sio kwa ajili ya mahusiano, sio kwamba mwanaume tu ndiye anatakiwa awe na pesa, mwanamke amtegemee mwanaume, au mwanaume asiwe na pesa afu amtegemee mwanamke.
Okay. Mm.
Wote wanatakiwa wawe na pesa. Ndio maana wanawake pia wanataka haki sawa. So wakati mwingine pia huwa nakuwaga sielewi kwamba haki sawa vipi afu tunaomba pesa tu sisi na sisi tuombe basi.
Mbosso anaimba mapenzi sana.
Yeah.
Marioo anaimba mapenzi sana.
Yeah.
Watu wanakuambia Mbosso anakuingiza kwenye mapenzi lakini Marioo anakutoa.
Yeah.
King Sure anaimba mapenzi sana.
Yeah.
Wewe uko pande upi kwa wao? Kumtoa mtu au kumuingiza tena kwenye mapenzi?
King Sure anaweza akakupa akakuonesha maumivu yake lakini ukawa happy.
Sio, unanielewa? Mfano, ukisikia ngoma kama Mbambamu ni ngoma ambayo namuimbia mwanamke namlilia humo, lakini namlilia kuna mdundo ambao uko happy.
Eh.
So mimi naweza nikufanya ukafeel maumivu kuwa raha.
Yeah.
Yaani kazi yangu mimi ni kufanya yale maumivu yasikie raha.
Mm?
Yaani kazi yangu mimi ni kufanya maumivu ya mapenzi, sawa, ya kufanya wewe usikie raha.
Mm. Sasa unasikiaje la wakati tayari ni maumivu?
Si umeona dude kama Bambam nimekutolea mfano. Watu wengi wana bang nalo, lakini ile dude ambalo ukilisikiliza vizuri mimi humo nalia sana.
Mm. Okay.
Namlilia mchumba ila kuna style nyingine. Kwa sababu kulia sio maana yake kwamba ili utie huruma sio kwamba uoneshe kwamba uko sad.
Mm.
Yaani kuonesha kwamba nimekosea sio lazima uoneshe uko sad.
Oh yeah.
Kuna watu wengine wanacheka lakini ndio wamekosea.
Okay.
Yeah.
Wasanii wanakuwa pamoja sana sehemu ya shida. Unafikiri ni kwa sababu gani?
Kwa sababu nahisi hawana mahusiano mazuri kwenye maisha ya kawaida. So kwa sababu shida ni kitu ambacho ni tamaduni zetu kuonana kila siku kuna sehemu za misiba labda unajua zile. Kwa sababu unapozungumzia shida, ikitokea msanii amepata matatizo, it's hard kuwaona wasanii wengine.
Mm. Mm.
Kwa matatizo ya maana labda pesa ni nini hivyo. Lakini ikitokea msiba utaona wasanii wengi kwa sababu hata kuna vitabu vya dini vimeandika hiyo ni sehemu ambayo huwa tunakusanyika pia. Yaani kwa tamaduni za Kitanzania au Afrika ni sehemu ambayo tunakutana watu wengi.
Mm.
Lakini wasanii wengi ni wanafiki.
Okay.
Yeah.
Bana. Umeingia huko lakini ulikuwa kwenye game ya utangazaji. Gachi ni mwanao sana eh? Inaonekana siri nyingi mna share.
Yeah, Gachi ni familia kabisa, ni blood. Yani Gachi anajua, mi najua sasa hivi Gachi yupo wapi na yeye anajua pia niko wapi. Yani tuna hiyo love ya hivyo, yani kwamba ni wana ambao tuko muda mwingi pamoja.
Okay. Ah.
Yeah.
Hata kile chanzo cha ugomvi Gachi na Rayvanny inaonekana ulikuwa unajua.
No comment.
Eh?
No comment.
Ulikuwa hujui shehe wangu?
No comment Dingi.
Eh?
No comment Charlie.
Ah, okay.
Yeah.
Kazi zako nyingi sana Gachi kazifanya.
Yeah.
Umesema ni brother. Ni kiasi kwamba hatutoi pesa au tuna pesa kwa sababu is a bro au homeboy.
Yeah, yani maanake ni kwamba nilivyosema bro, maanake ni mtu yote bro, unajua zile, yani kwamba mtu yote anaweza kuwa bro, hata Charlie tu mdogo mdogo anaweza kuwa bro.
Mm. Mm.
Maanake ni kwamba Gachi mimi ni producer ambaye tunafanya biashara kubwa. Yani unajua, yani kwamba ukisikia Black Dot ya Gachi inawezekana King Sure yupo nyuma pia, kuna vitu anavifanya hapo ndani. Unajua zile hivyo. So sisi tuna the way ambavyo tunafanya kazi yani hivyo. And ukiangalia vizuri au ukiwa kuna record zako unakumbuka kabisa kwamba mimi ndo producer, yani ni msanii pia ambaye nimemleta Gachi kwenye map.
Mm.
Mimi ndo msanii wa kwanza kufanya naye ngoma pia, ambayo ikafanya wasanii wengine waende, ngoma yangu na J Moro yangu.
Okay. Bana. Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ulienda kumchukua Mbeya au mlikutana wapi?
Alikuwa tayari kesha kuja Dar, lakini alikuwa anafanya project na wasanii wengine tofauti tofauti. Unajua kwa sababu Gachi anafanya vitu vingi. Alikuwa tayari kashafanya project na kama wasanii kutoka Afrika Kusini nini hivyo, lakini alikuwa hajapata ile nafasi kubwa kwa town.
Oh yeah.
Yeah. So mimi
Safari za kwenda nje za wasanii wengi wa Bongo.
yeah.
As a producer, as a presenter, as a msanii.
Yeah.
Unafikiri kwenye mziki wetu zina mantiki kiasi gani? Au kitu gani ambacho anakikosa hapa ambacho kiko South Africa?
Sasa hapo umeniuliza vitu viwili.
Vitu vingi tu, sio viwili tu.
Okay.
Gachi si mwanao. Gachi alienda South Africa na makomando.
Yeah. Yeah.
Wakaenda wakaproduce kule. Nachouliza ni kwamba kitu gani ambacho kinakosekana hapa kimeenda kupatikana South Africa? Kwa uzoefu wako wewe kwenye mziki, as a producer, as a presenter, as a msanii.
Okay. Okay. Unajua muziki unakuwa sana. Muziki ni biashara ambayo ni kama biashara nyingine. Ukitaka kuitangaza biashara yoyote ile inabidi yani ukitaka kutanua uwigo wa biashara yako inabidi utafute masoko and vitu kama hivyo.
Mm.
Umeona, wenzetu wapo na vitu vingi sana ambao wametuzidi, unajua zile ambapo tunajifunza pia kutoka kwao, ingawa nao kuna vitu wanajifunza kuna muziki wetu.
Oh, yeah. Mm.
Alafu pia ni rahisi kwa msanii kufanya vizuri kuna ngoma labda akiwa kuna sehemu tofauti tofauti, kwa sababu unajua muziki ni feeling. So inatokana na hiyo feeling pia unaipata ukiwa sehemu gani.
Ndio. Oh yeah.
Unajua kwa sababu hata wasanii wa nje kuna time wanaenda sehemu za mapumziko na waona wanaenda na maproducer wao na wana nyumba makali, lakini wanasafiri wanaenda kuchill huko kupata ma feeling tofauti.
Mm.
So it's good. Yani kwa biashara ni nzuri kwa sababu ni kutanua wigo, lakini pia ni nzuri kwa sababu inafanya unavyoona mazingira tofauti akili yako inakuwa pana zaidi.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu aliniambia bwana, wasanii wengi wavivu sana kusoma sheria
Za wapi sasa hapo?
zinazomlinda msanii.
Hey, kwa sababu Nahisi mwanzoni ilikuwa ni kazi sana watu kufuatilia hizo mambo kwa sababu ya the way ambavyo zilikuwa zimejipublish, ingawa ilikuwa ni sahihi kwa kila mtu kufuata, unajua zile. Lakini nashukuru sasa hivi serikali yetu ni kwamba kuna namna inafanya kwamba watu wanakuwa na hamu sasa wenyewe kwenda kujua sheria zao, haki zao and vitu kama hivyo. Maana nahisi teknolojia tu ukuaji, lakini pia serikali kuwa sharp kuna kile ambacho inakifanya.
Okay.
Ndio maana sasa hivi naona imekuwa ni rahisi sana. Sasa hivi wasanii wengi wanajua mzee.
Oh yeah.
Alafu wasanii wengi pia tumejisajili pia.
Okay.
Umeona, kwa sababu it's good, yeah.
Kuna mtu ananiambia sheria iliyomfunga Gigy Money ilikuwa sio sahihi, kwa hakustahili kufungiwa.
I don't know. Siwezi kusema chochote.
Is a presenter?
No comment.
Kwa nini?
Kwa sababu kila ambacho kinasemwa kina usahihi.
Kwa nini vitu vingi?
Unajua kila kinachoongelewa kina usahihi wake. So ili ujue usahihi wake inabidi uende deep. So vitu kama sheria ni vitu ambavyo viko deep and inatakiwa vifuatilie sana.
Okay.
Afu kwa sababu ni mamlaka fulani pia inahusika, so huwezi kutoa comment yoyote. Siwezi kusema kwamba Gigy alikosea au hakukosea, lakini alikosea kwa sababu serikali yenyewe imesema kwamba amekosea. So inawezekana ileta ukakasi kuna ile time pia.
Oh yeah.
Yeah.
Wawekezaji wamefukuzwa na wasanii kwenye game ya Bongo Flava au wasanii wamefukuza wawekezaji?
Kweli. Wawekezaji wamefukuzwa na wasanii kwa sababu wasanii wengi ni watu ambao wanapenda kutumika mwanzoni. Unajua, yaani kwamba ni watu ambao mwanzoni wanaweza wakawa na bro nyingi, wanalia sana, unajua. Yaani tunalia sana, tuseme wanalia kwa sababu na play part nyingi sana hapo. Okay, wao tunalia sana mwanzoni, unajua hivyo, alafu then baadaye baada ya pesa kuanza kuingia watu wanakuwa wanakimbia. So kuna mabro wengi sana ambao wamewekeza kwenye muziki, then baadaye pesa zao zinakuwa hazirudi kwa sababu muziki unahitaji pesa nyingi afu unahitaji muda pia, ni kuinvest kwa muda mrefu.
Okay.
Umeona? So kuna watu wengi sana wamepoteza hela zao, wamewatoa watu wengi and baadaye hawakuheshimiwa and wengine walivunja mikataba pia.
Oh yeah.
Yeah, so watu wengi sasa hivi ni wagumu kinoma kufanya hivyo. Yaani mabro wengi sana ni wagumu kinoma sasa hivi kuwasimamia wasanii.
Oho.
Yeah.
Hivi ni kweli kama sisi hatuwezi kusonga mbele kwa sababu always sisi ni copy na paste? Kitakachokuja mbele ndio hicho tunakifanya.
Yeah, kabisa. Kwa sababu tuna miziki mingi mizuri ambayo inatakiwa tuifanye, ambayo ni asili yetu kabisa, yani Tanzania, unajua hivyo, ambayo ikitoka mfano wake inaweza ikawa ni noma sana. Mfano miziki kama Singeli, shout out to Sholo Mwamba, mmoja wa watu ambao na mimi nasema huyo ni king wa stage, yani hamna msanii yoyote ambaye anaweza kumkuta, unajua, kutokana na show vile ambavyo huwa wanazifanya, umeona the way ambavyo wanaenda na cloud and vitu kama hivyo.
Oh yeah.
So kumbe tuna miziki ambayo ina nguvu sana ambayo inaweza ikaenda sehemu nyingine pia na ikapendwa. Unaona Wizkid alimzimia Dulla Makabila and akasema pia kwamba anazimia Singeli, amependa aina vile ya muziki. Maana yake ni kwamba muziki wetu tukiweza kupublish kama muziki kama Singeli, kuna sijui minanda ile, unajua tukileta tu kuna namna fulani ya kisasa inaweza ikawa noma zaidi.
Oh yeah.
Unaona watu kama kina Swizz Beatz wali vibe ngoma za kina Meja Kunta na Lavalava. Maana yake ni kwamba ni muziki ambao unaweza ukaenda pia, lakini tunakuwa hatujiamini kutokana na trend ambayo tumeshajitengenezea tangu zamani kwamba time hii inaweza kaita ya mapiano na sisi tumo tu. Time hii ikihit hii na sisi tumo. Sio mbaya kufanya, lakini ni mbaya kuwa nyingi.
Hujafanya wewe lakini mapiano sasa hivi. Au ndio zipo huko tu zimetulia?
Sikutaka kuzifanya haraka kwa sababu pia naamini pia kile ambacho nakifanya.
Okay.
Yeah.
Ngoma yetu ya mwisho ilikuwa Bam Bam.
Ngoma yetu ya mwisho ni Nalimwaga.
Ah, Nalimwaga.
Yeah, Nalimwaga, yeah.
Umesema unarudi sasa hivi kwenye kazi ambayo watu wengi walikuwa wameizoea. It means itapunguza vitu kwenye muziki wako.
Nipo kwenye till bado nipo kwenye kazi ambayo nilikuwa naifanya. Si unanielewa?
Yeah.
Yaani sijaacha kazi ambayo nilikuwa naifanya.
Okay.
Ila ulikuwa umuoni King Sure mbele ya kioo. Si unanielewa? So ni kazi ambayo naifanya. Lakini pia nimekuambia mwanzoni pale kwamba naongeza team, so team inaongezeka, kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi.
Oh.
Mwanzoni ilikuwa inaonekana kwamba ni ngumu King Sure kumuona kule TV muda huo anatakiwa aende kwenye interview, au muda huo anatakiwa aende studio akarekodi, au muda huo anatakiwa akasambaze ngoma. So kuna vitu tunavifanya kiurahisi kwamba naweza nikarekodi kuna time yangu, tuna mangoma kibao tumerekodi. Then kuna watu wengine wanaweza kufanya kazi nyingine. Mwanzoni kuna vitu nilikuwa nataka nijifunze zaidi ili nisije nikasumbuka baadaye pia.
Okay.
Yeah.
Muziki wako mkubwa sana, unakubaliana nayo?
Watu wengi wanasema hivi. So it's blessing pia.
Lakini kuna sehemu tunakwama.
Sijui tunakwama wapi sasa.
Tunakwama. Sasa hatuwezi kusema tunakwama.
Mm.
Jibu ni kwamba kila kitu kinakuja na wakati, sio hivyo? Inawezekana kwa urahisi wewe umemjua labda haraka King Sure, sio hivyo?
Mm.
Kuna safari au kuna sehemu ambayo ulikuwa unatamani kumuona pia, sio mbaya, unajua hivyo, kwa sababu umekutana naye kwenye mazingira ambayo ulikuwa unamuona mara kwa mara.
Mm.
Lakini mimi ni sio muda sana kwenye game, pia sio mpya sana.
Mm.
Nimekwambia game yangu mimi nimeanza 2018, sikuwa msanii kabisa, lakini tu kwamba nilikuwa naweza, yani unajua zile hivyo.
Lakini ulikuwa una round kwenye game kwa muda mrefu.
Kwa hiyo wakati sahihi ni wakati wa Mungu, so bro, anytime man.
Okay, sawa. Mwaka unaisha sasa.
Yeah.
Tuko wanasema kota ya pili sasa hivi eh? Kota ya pili ndio inasogea. Una kipi ambacho unatuletea kwenye kota ya pili?
Yeah, so good. Tuna vitu vingi. Kwanza nimemiss kwa sababu nimekaa kimya kidogo. Unajua nimefanya Nalimwaga, nimefanya ngoma na Bades, Nalimwaga remix, unajua zile.
Mm. Yeah.
Imetoka ingawa tulikuwa hatujafanya video hapo katikati, kuna vitu vingi tulikuwa tunavifanya.
Mm.
Exclusive tu kutoka hapa ni kwamba nimechelewa pia kwa sababu King Sure Kitchen inakuja. Unajua zile hivyo tunafungua na hisi insha Allah Mwenyezi Mungu tupa uhai Ijumaa ijayo, unajua.
Oho. Mm. Okay.
Kwa hiyo muda mwingi kuna hivyo vitu nilikuwa natakiwa nivifanye pia kwa sababu kuna ukubwa nataka niufanye.
Mm.
King Sure ni mtu ambaye sio kwamba ni ana pesa sana, ila Mungu kambariki akili. So kuna vitu vikubwa sana ambavyo nilikuwa navifanya, ndio maana nikajipa hiyo time kidogo ya kuwa kimya kidogo.
Oh yeah.
Then sasa hivyo ndio muda wake kuanza kutoka, so Ijumaa ijayo nini tunafungua mabomu mzee.
Ijumaa ijayo jameni. Hiyo Sinza hiyo. Au tunahama kijiwe?
Yeah. Yeah, tunafungua la kwanza Sinza.
Ah, okay.
Noma mzee wangu.
Ah, sawa.
Noma.
Yule Makonde sambazia siku mbili tatu gari ikakwama. Sijui King Sure tunafika wapi? Bana King Sure.
Yeah.
Mbeya boy. Hivi ni Mbeya boy Arusha boy?
Both.
Ah.
Yani kote kote mimi mchanganyiko wa sehemu nyingi kutokana na kwamba
Ah, hiyo ni sehemu mbili. Ukisema sehemu nyingi sasa itakuwa.
sehemu nyingi na unajua inakuwaje? Kwa nini nasema sehemu nyingi? Mfano, labda mimi naweza nikawa ni Mswahili, sawa?
Oh yeah.
Umeona kabila la Mswahili mfano wake.
Mm.
Then babu yangu akawa Msukuma mfano wake.
Uh-huh.
Alafu bibi yangu akawa Mchaga.
Mhm.
Umeona baba, maana yake kwamba Dingi ni Msukuma, lakini mimi nimeelewa na bibi ni Mchaga.
Bana.
So nimemix.
Mm.
Mfano wake ndo kama huo.
Ah. Sema tunakuelekea utakuwa mwanasiasa baadaye.
Hamna, kote kote ni mboy. Kuna wazazi wangu wengine wamechanganya, yani kuna upande mmoja wa wazazi wangu wamechanganya pia Chuga kidogo, then mama ni Mbeya.
Mm.
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki?
Tuendelee kumsupport King Sure.
Mm.
Ana miziki mingi mizuri, tunakuja na mziki wa ukubwa zaidi, unajua zile. So kuna miziki mingi sana inakuja, kuna collab kubwa sana tumezifanya.
Mm.
So hii bana hamu kuona King Sure akiwa amefika kwenye level hiyo.
Oh yeah.
So inshallah Mwenyezi Mungu akifanya heri, kuna ngoma nyingi tumefanya ngoma na kina Sat B, unajua zile wakina Naiboy na watu kibao, so zinakuja pia.
Mm. Yes. Mm.
Unajua tuna ngoma na kina Babanto.
Mm.
Tuendelee kusapotiana kwa sababu King Sure bila nyie hakuna kitu wowote. Tutoe ma project kibao and tuendelee kumsupport King Sure.
Umemsahau Tricks pale.
Tricks ni mnoma.
Kwenye pale.
Tricks, I see you. Tricks rafiki yangu sana bana.
Okay. Oh yeah.
Lali nyumbani leo.
Sema ulikuwa una mahusiano. Sasa sijui kama shemeji atakuwa anasikiza radio for this time around. Inabidi tujue tu. Bwana Instagram King Sure anatumia King Sure moja ile.
Yeah.
Ile moja kabisa, si ndio?
Yeah, King Sure 1.
Okay. Pale YouTube ndio hivyo hivyo.
Okay, yeah. On Instagram at King Sure 1, KINGSURE, moja ya namba ile, ukienda pale ni follow inakuwa vizuri. Na bio pale inakupeleka YouTube, una subscribe mchongo, au unaweza kuingia moja kwa moja YouTube ukaandika King Sure. Kuna platform zote ni King Sure.
Mm.
Tunakuja na EP muda mrefu sana, watu wameniambia nitoe EP, so EP inatoka and ma video pia yanatoka.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Sawa, King Sure, asante sana kwa timu yako mzee wangu.
Shukran pia mzee. It's a blessing.
Bana King Sure yawezekana bana, mambo yakaa sawa. Of course kwenye tamasha letu lile inabidi King Sure, Tricks wote wawepo bwana.
Tuje tuue mzee.
Inabidi muwe tu, haina namna.
Tuje tu, lazima tunakuja.
Mimi naitwa Seba Tanzania, asante sana kwa vile ambao ulikuwa unaenjoy kuisikiliza show kuanzia saa 1 mpaka this time around. Of course, wanasema hakuna kitu kizuri kama kupenda kile ambacho unakifanya.
Fanya true, yeah.
Maisha ndio vile ambavyo inafanya, si ndio? Chochote ambacho nakiona maisha ndio vile ambavyo, lakini nakwambia sasa hivi Kuwa makini sana na marafiki ambao always wanafurahi na wewe na wanakusifia kila siku. Sasa jiulize watakusifia mpaka lini? Always marafiki ni vinyonga au marafiki wanakwambia ni kama majira, so inaweza kuwa baridi, inaweza kuwa joto, inaweza kuwa mvua, inaweza kuwa jua.
Inabidi uwe na washikaji tu, marafiki wa nini?
Ah, washikaji
Ukiwa na washikaji tu, yani kwamba tukivibe tukiwa pamoja poa, tusipokuwa pamoja poa.
inakuwa inapendeza.
Unajua inapendeza, ila ushikaji urafiki sana. Noma mzee.
King Sure kaniongezea nyingine, inabidi wewe washikaji. Wewe rafiki achana nao.
Eh.
Kasema King Sure.
Eh. Mshikaji unajua kwamba tunakutana fresh, tusipokutana pia fresh. Yaani tusijuane sana.
Basi ina noma bana pale YouTube Midundo Online Media, so kupitia www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Kesho Soggy Doggy Anter atakuwepo hapa ndani, so tutapiga naye story nyingi sana kupitia ukurasa wangu wa Instagram natumia Seba Tanzania, kokote ambako of course hii social network zipo bana, mimi natumia jina hilo hilo by the way. Of course Midundo Radio kupitia YouTube, Midundo Radio kupitia Instagram, Twitter, kote Midundo Radio. Tucheki pia, it's time nzuri sana ya kuenjoy. Kesho pia ni siku nakutana kesho. It's Tuesday. Tukuache na King Sure hapa. Yeah, King Sure bana. Ngoma ile hapa mimi huwa nalielewaga sana. Hebu tusikilize ili la bam bam.
Ipi?
Yeah.